Mtazamaji, natumaini umebarikiwa na ibada hii ya Pasaka kutoka kanisa la KKKT Usharika wa Ebeneza Pasiansi Mwanza. Ni matumaini yangu ibada hii ikawe baraka katika maisha yako, si kwa Pasaka tu, hata kwa maisha yako ya milele. Na sasa niko na mchungaji Godwin Mgoa wa kanisa la KKKT Usharika wa Neema Nyegezi Mwanza. Na kwanza mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen. Kristo amefufuka.
Haleluya. Nataka nifahamu kwanza Pasaka ni nini, na tunapoisherehekea hii Pasaka, Pasaka maana yake nini?
Pasaka maana yake ni kuvuka, au kwa neno la asili la kwanza kabla ya kuingia kwenye Kiswahili tulitoa kwenye lugha ya Kiingereza nasema pass over, yani kuvuka juu ya au kupita juu ya. Pasaka maana yake ni kwamba Mungu alipoazimia kuwavusha wana wa Israeli kwenye mauti ya mzaliwa wa kwanza, walitoa sadaka ya mwanakondoo na wakapaka kwenye miimo ya milango yao ya wana wa Israeli, na ile mauti ya mzaliwa wa kwanza haikuwapata wazaliwa wa Israeli, badala yake ilienda kwa Wamisri. Kwa hiyo ile hatua ya kuruka mauti, kuruka nyumba za Waisraeli ikaitwa Pasaka.
Na unapozungumzia mzaliwa wa kwanza unamaanisha nini?
Mzaliwa wa kwanza maana yake ni mtoto wa kwanza wa kila kiumbe katika wazawa wa wanadamu, wanyama, ndege. Wakati wa mauti hiyo iliwakumba wale wote waliozaliwa wakiwa wa kwanza katika matumbo ya mama zao.
Na upakaji wa ile damu katika milango ilikuwa inamaanisha nini?
Ilikuwa maanisha kwamba ile sadaka ya yule kondoo imekufa badala ya wale watu wa familia ile. Kwa hiyo ile malaika alipokuwa akipita alijua kwamba hawa tayari kuna sadaka au kuna kafara ambayo imekwisha kuchukua mauti ya yule mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo haitawagusa. Kwa hiyo ile damu ilikuwa ni kafara ya kuzuia mauti katika nyumba zile.
Na nini hufanyika sasa wakati wa Pasaka hii?
Wakati wa Pasaka watu tunakuwa na ibada nyingi. Tunaanza siku ya Alhamisi Kuu, tunasherehekea, tunakumbuka Yesu alipofanya ile ibada ya meza ya Bwana, kuadhimisha meza ya Bwana, kuianzisha. Lakini tunakuwa na ibada pia siku ya Ijumaa Kuu, kukumbuka kifo cha Yesu Kristo. Lakini pia tunakuwa na siku ya Jumapili ya kukumbuka kufufuka kwake. Katika ile siku ya Alhamisi tunashiriki mwili na damu ya Yesu, ambapo jina la kwanza la au jina lingine la Pasaka ni siku ya ibada ya mikate isiyotiwa chachu. Kwa hiyo siku ya ibada ya mikate isiyotiwa chachu ndio yenyewe Pasaka. Kwa hiyo katika Pasaka hii tunaazimisha kwanza kufufuka kwa Yesu Kristo, lakini katika hili tunafanya matendo yale ya huruma, upendo, kwamba Yesu Mungu ameonyesha upendo kwetu, nasi tunapaswa kufanya upendo kwa watu wengine, na tunapaswa tuishi maisha mololo, maisha yaliyo safi, kwa sababu ile kula kuadhimisha ibada ya sadaka mikate isiyotiwa chachu, sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, maana yake chachu ni uwe uharibifu. Kwa hiyo kama ni sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, nasi tunapaswa kwenye maisha yetu tusiwe na chachu yoyote ya kuwaharibu watu wengine, bali maisha yetu yawe baraka na furaha kwa watu wengine.
Sawa, na kwamba haya mema tu tunayafanya wakati wa Pasaka au inakuwaje kwa Wakristo?
Kwa Wakristo, Pasaka ni kama kutukumbusha, kutuamsha kwa upya, lakini tunapaswa tufanye wakati wote, kwa sababu Yesu kama kondoo asiyekuwa na mawaa aliyetolewa kwa ajili yetu, na sisi tunapaswa tuishi bila mawaa kwa watu na kwa jamii, ili tuambukize nuru na baraka kwa watu, kwa sababu Yesu Kristo ambaye ni sadaka yetu, yeye ametuonesha huo mfano. Na katika kipindi hiki pia Yesu amepigwa na kujeruhiwa na kuteswa mengi bila kulipiza kisasi kwa wale waliomfanyia hivyo. Tunajifunza kuwa wapole, wanyenyekevu, watu wasiolipa baya kwa baya katika maisha yetu yote.
Asante sana mtazamaji, kama kwanza unafungua TV yako, kipindi hewani ni TumsifuMungu na niko na mchungaji Godwin Mgoa wa kanisa la KKKT usharika wa Neema Nyegezi Mwanza. Sasa tumeona na maana ya Pasaka, tumeona Wakristo ambacho tunatakiwa kufanya, lakini je, Ukristo umebaki wapi kwa Wakristo?
Hii ni shida ambayo ipo katika sikukuu zetu zote za Krismasi, Pasaka. Kimsingi tunapaswa, tunapoadhimisha Pasaka kama hii, tunapokumbuka Yesu Kristo alipoteswa kwa ajili yetu, hii inapaswa ibaki kuwa alama katika maisha yetu yote. Ndio maana tunaweka kwenye makanisa yetu misalaba, na makanisa mengine wanaweka mpaka hata picha ya Yesu kabisa ikionyesha jinsi alivyosulubiwa, ikiwa na maana kukumbusha Mkristo kila wakati kwamba unapofanya dhambi unamhuzunisha Mungu kwa gharama hii kubwa aliyokutolea. Kwa hiyo Mkristo halisi anapaswa iwe maisha yake yote anakumbuka hili kwamba maisha yangu yamegharimiwa gharama kubwa sana ya mauti, gharama kubwa ya maumivu. Yesu amegharimika kwa kutoa damu yake, amegharimika kwa kutoa uhai wake. Kwa hiyo ninapofanya dhambi ya aina yoyote, ninamsababishia Yesu kukumbuka yale maumivu, lakini napaswa niishi bila dhambi kwa kushinda dhambi, ili kusudi ile thamani ya Yesu kwenda msalabani ionekane halisi katika maisha yangu ya kila siku.
Asante sana. Na tunaambiwa kwamba katika mistari ya Biblia kwamba dini iliyo ya kweli ni kuwasaidia wajane na yatima. Unawaambiaje Wakristo?
Ni kweli dini iliyo ya kweli ni kuwasaidia wajane na yatima. Ujumbe wangu kwa Wakristo ni kwamba Yesu ametutuma si tu kusema tunampenda au tunawapenda majirani, pia kuonesha kwa matendo. Na makanisa yetu kwa bidii tunaendelea kujitahidi katika kufungua vituo vya kuwasaidia wahitaji kama watoto walio kwenye mazingira magumu, wagonjwa, wazee. Tunaendelea kujitahidi kufanya hivyo, lakini mtu mmoja mmoja anapaswa amwangalie jirani yake, ampende kama nafsi yake. Kwa hiyo ili Ukristo wetu uendelee kuonekana si katika maneno tu na matendo, Wakristo wanapaswa kufanya hilo wakati wote, kwa sababu hilo ni agizo la Yesu, na Yesu pia alifanya hivyo, alilisha wenye njaa, alivalisha, alifanya huduma kama hizo.
Na Wakristo wanaposherehekea hii Pasaka au wanavyoadhimisha kufufuka kwa Yesu Kristo yapata miaka 2000 iliyopita, sasa wanatakiwa warejee wapi? Maana wengine wamejisahau, mwingine labda hata katika ule ushiriki tu wa kazi za kanisa watu hawashiriki. Unawaambiaje Wakristo?
Naambia Wakristo kwamba warejee katika misingi ya imani ya Kikristo. Tunaposherehekea kwa mfano kama Pasaka kama hii, kwa lile la kwanza pia tunapaswa kualika wahitaji kwenye sikukuu zetu. Tunaposhirikiana na familia pale nyumbani, angalau uwe na mtu mmoja au wawili ambao kweli unajua ni wahitaji, nimeshirikiana nao pale nyumbani, lakini kama kikundi, kama kanisa pia kugusa mazingira mengine. Lakini kulingana na swali pia uliouliza kuhusiana kwamba Wakristo hata kanisani hawaji, wamesahau misingi ya Ukristo. Ni kweli tunao Wakristo wa jinsia ambao wengine wanasali mara moja sikukuu kama hizi, ukiona leo ni Pasaka ndo anakuja. Tunawahimiza kwamba maisha ya sala ni ya kila siku, si tu wakati wa sikukuu. Na unapomwacha Mungu hujui maisha yako ni lini yatakuwa mwisho, kwa sababu tunachokiangalia kikubwa zaidi si hapa tu tulipo kwa sasa, tunachokiangalia ni baadaye, baada ya kutoka hapa duniani, huko tunakokwenda, na ndiko tunakokwenda tunakuandaa kwa njia ya ibada. Kwa hiyo nawahimiza Wakristo kuona umuhimu wa ibada kwamba inahusika na maisha yao yote tu, sio kwa maana ya baadaye tu peke yake, hata ya sasa. Iwe mtu safi katika jamii, unahitaji kuwa mcha Mungu.
Asante sana. Na mwisho, neno lako kwa Wakristo au ujumbe huu wa Pasaka unawaambia nini?
Ujumbe wa Pasaka kwa mwaka huu 2018, tunayo mambo mengi ya kufanya kama kanisa, lakini kubwa sana tutafute amani na watu wote. Maana ya Pasaka ni kuondoa mauti katikati yetu, matendo yanayosababisha mauti, uvunjifu wa amani. Tujitahidi kumwomba Mungu atusaidie iondoke. Tuombee nchi yetu ya Tanzania Tuombee serikali yetu ya Tanzania, tupendane, na zaidi sana kila mtu kwa dhehebu alilomo ambalo ni Mkristo, basi hakikishe kwamba amfuate Mungu, aanze kwa upya kwa leo, afufuke kwa upya katika ibada, afufuke katika kuwapenda watu, afufuke katika kuchapa kazi zake za mikono, afufuke katika maisha yake ya kifamilia, katika mahusiano ya ndoa na watoto. Ufufuko wa Yesu uzirike wazi katika kila sehemu inayomgusa yeye na wagusa watu wengine na nchi yetu kwa ujumla.
Asante sana Mchungaji Godwin Mgoa, na kutakia Pasaka njema.
Amina, amina. Nakushukuru sana, natakia Pasaka njema na kazi njema.
Asante sana. Asante sana mtazamaji wa Star TV. Nilikuwa na Mchungaji Godwin Mgoa wa kanisa la KKKT Usharika wa Neema Nyegezi Mwanza, na tumezungumza naye mengi juu ya Pasaka. Mchungaji, asante sana, nikutakie Pasaka njema.
Nashukuru sana. Asante sana. Na pia Pasaka njema.
Amina. Nashukuru sana. Mtazamaji wa Star TV, nilikuwa na Mchungaji Godwin Mgoa wa kanisa la KKKT Usharika wa Neema Nyegezi Mwanza, na tumezungumza naye mengi juu ya Pasaka. Na sasa tuangalie kipengele kinachofuata.